Naam, bwana, baada ya Mimi Malu kutrend baada ya kuonyesha makalio, sasa hivi bwana kumekuwa na trending mpya, wadada sasa hivi wameenda kushona. Sasa hivi bwana wadada wanashona nguo ambazo zinakuwa kama vile zimeshushwa mlegezo au zimetobolewa chini ya kiuno, makalio yanaonekana yenyewe automatically. Yaani hawa wadada bwana, makalio yanaonekana yenyewe automatically, na wengine wanavaa bikini alafu ile mistari ya bikini inaonekana wazi wazi. Sasa kitendo hiki bwana kimeibua mjadala mzito sana, na watu wameuliza kwamba bwana, hii ndo trending mpya huko mitandaoni au la? Maana sasa baada ya yule bidada kuonekana akiwa anavaa nguo alafu makalio yakaonekana, hawa wengine wameamua washone. Maana tukio la kwanza kabisa ni lile ambalo Diamond alivyofanyaga alifanya, kulikuwa kuna tukio ambalo Diamond alialika watu kwa ajili ya ile sponsor, ile kusaidia au kuchangia kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye sikoseli, lakini pia baadaye kuna bidada alionekana naye pia akiwa amevaa hivyo hivyo, makalio yako wazi. Lakini sasa hivi bwana ni kwamba kuna bidada mwingine naye tena Gladness huyu Kifaruka naye pia ameonekana akiwa amevaa hivyo hivyo, makalio yako wazi. Sasa hii issue imezungumzwa mpaka na wakina Zembwela pale katika kipindi chao Wasafi Redioni, wakiwa wanashangaa kwamba bwana ni kwamba fundi amekosea kushona au vipi, inakuwaje hawa warembo makalio yao wameshona nguo afu makalio yako wazi na bikini zinaonekana. Kwa hiyo bwana, kwa kifupi ni kwamba hapa posti mbalimbali, page mbalimbali zimekuja kuripoti, wameandika kwamba bwana, vazi alilolivaa Gladness Kifaruka haikuwa bahati mbaya, ule ni mpango au mkakati wake. Unaambiwa kwamba wameandika kwamba wakongwe wanasema kwamba vazi alilovaa mwanadada Gladness Kifaruka hakuvaa kimakosa kama anavyosema, ule ulikuwa ni mpango kazi wake. Gladness alivaa vazi linaloonyesha wazi sehemu ya mwili wake kwenye uzinduzi au kwenye Simama Naye ukitoa unaishi wenye lengo la kusaidia watoto wenye ugonjwa wa selimundu, yani sikoseli. Kwa hiyo watu bwana, huku wakina Zembwela wenyewe pia wamebaki wakishangaa kwamba imekuwaje huyu bidada amevaa vazi la namna hiyo, huku ye mwenyewe akijitetea kwamba ilikuwa ni bahati mbaya, fundi alikosea kushona. Sasa hapa bwana, watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, watu inatakiwa wawe wanaangalia na hayo makalio yenyewe ya kuonyesha, maana huyu binti hajapendeza. Kuna mtu amesema kwamba bwana, ila huyu ni mkubwa ila sio mbaya mwanetu, mwanae pia akikua atakuja kuziona hizo video. Mwingine amesema kwamba bwana, kumbe huyu dada pia ni mjinga eh. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, mimi nachukia vipi, kwani mimi ndio mikalio yangu imeonekana, atajua yeye mwenyewe. Kuna mdau mwingine amesema kwamba bwana, hajajua kwamba event ni nini, Wasafi ni entertainment industry, so alijua kule kule. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, huo ndo unaitwa mpango mkakati. Kuna mwingine anasema kwamba huyu naye pia hata hajapendeza, sijui hawakumwambia. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. So kwa kifupi bwana, mambo ni moto kwelikweli huko mitandaoni bwana. Hii issue imeshika hatamu. Wengi wao wadau wengi sana wamekuja kucomment wakiwa wanadai kwamba bwana, hiki alichokifanya huyu binti bwana, huyu Gladness Kifaruka ni kutokana na kwamba ameona yule bidada mwingine kule ameonyesha makalio, ametrendi, basi moja kwa moja na yeye naye pia akaamua afanye the same. Yani hapo bwana wanamzungumzia mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Mimi Malu ambaye alikuwa ni ex girlfriend wa Dullvani. Yeye bwana ameonyesha makalio, ametrend. Kwa hiyo sasa hivi ni kama vile wadada wengine nao pia wameamua wafanye hivyo hivyo, ili mradi tu wa trend wazungumziwe huko mitandaoni. Na mtazamaji, kama unavyojua kwamba mahusiano relationship ya Dullvani na mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Mimi Malu huko mitandaoni, mahusiano haya bwana yalikuwa chali, yani mahusiano yalivunjika, na sababu ya kuvunjika bwana ni kwamba kwa mujibu wa huyu Mimi Malu mwenyewe alizungumza na vyombo vya habari, maana tunakumbuka kwamba alifanyaga media tour, akazunguka katika kila media akiwa anaelezea situation ya mahusiano yake, sababu na changamoto ambazo zimetokea. Kwa kifupi ni kwamba huyu Mimi Malu yeye Alielezea kwamba Dullvani bwana, familia yake ilikuwa haimtaki huyu Dullvani kwa sababu alionekana kwamba hayuko serious, kwa sababu hapo awali bwana alikuwa akionekana kwamba akiwa tu anaishi na huyu binti bila maelewano mazuri na familia ya Dullvani na familia ya Mimi Malu. Yani Mimi Malu alizungumza hivyo. Lakini jambo lingine la ajabu kidogo ni kwamba huyu Dullvani bwana, huyu binti kila akipatwa na matatizo, changamoto za hapa na pale kwenye maisha, kwa mfano akiwa anaumwa, moja kwa moja bwana alikuwa anarudi nyumbani. Yani Dullvani alikuwa anamrudisha nyumbani binti iwapo kama akiwa anaumwa na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo pia likaonyesha kwamba huyu kijana hayuko serious. Lakini pia kingine kikubwa zaidi ni kwamba kulikuwa kuna time ambayo huyu Dullvani bwana alikuwa anapitia nyakati ngumu kiuchumi kiasi kwamba hata chakula nyumbani kulikuwa hakuna. Sasa binti akawa anaenda nyumbani kwao, anachukua mchele, anachukua unga, anapeleka kwa Dullvani kwenda kupika, wanakula, jambo ambalo pia likaleta dosari nyingine katika mahusiano hayo. So mwisho wa siku bwana, ndo hivyo tena mambo ikabidi ndoa, ikabidi haya mahusiano yakawa chembwele bwana, mambo yakawa, ndoa ikawa imeishia hapo, kwa sababu Dullvani alishatangaza kwamba yuko katika harakati za kutaka kumwoa huyu binti, lakini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimehappen bwana, ni kwamba ikaonekana kwamba Dullvani hayuko serious, kwa sababu hata katika hizo ametangaza ndoa takriban mara mbili, lakini hakuhusisha hata familia ya huyu binti kuonyesha kwamba yeye ana dhamira ya kumwoa binti yao. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hicho ndo kitendo ambacho kilitokea kumuhusu huyu bidada mpaka mahusiano yake yeye na Dullvani yakawa yameisha. Kwa hiyo Mimi Malu bwana alifanya hiyo media tour katika almost kila media alikuwa anaenda kuzungumzia hiyo situation, jambo ambalo ikawa inajulikana ndani na nje, kitu ambacho kimetokea kati yake na Dullvani au Dullvani amefeli wapi. Sasa kitu ambacho kimekuja kutrend, nadhani unaelewa kwamba hivi karibuni binti bwana alipata fan base kutokana na hiyo media tour aliyokuwa anafanya na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba binti alipata fan base ya haraka sana, watu wakawa wanamfuatilia huko mitandaoni, sio kawaida. Lakini at the end of the day bwana, kufuatiliwa huko kumepelekea binti hata akirukaga live huwaga anapataga watazamaji takriban 1,000 wanamwangalia live. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo binti amekuwa na influence katika mitandao ya kijamii. Ukiachana na influence hiyo bwana, ni kwamba binti ndo hivyo tena, kama nilivyoelezea huko awali, ni kwamba amepata tangazo akaenda kushuti, na alivyoshuti hilo tangazo bwana, ni kwamba alishuti makalio yakiwa wazi, yani alionyesha makalio katika hilo tangazo, jambo ambalo watu wengi sana wamelizungumzia kwamba ni kama vile mmomonyoko wa maadili, ni kitu ambacho hakijapendeza ukizingatia kwamba binti ndo kwanza ameingia katika entertainment industry hivi karibuni. Sasa kama ameanza kuingia kwa spidi namna hii, ina maana kwamba huko mbeleni bwana anaweza akapoteza kabisa mwelekeo, akapachamwa, akaamua kufanya vitu vya ajabu zaidi. Yeah, so story ambayo ina make headline huko mitandaoni ni kwamba huyu binti bwana, kitendo cha yeye kwenda kushuti tangazo kwa mara ya kwanza na kuonyesha makalio ni kitu ambacho kiukweli kimewasononesha watu wengi, hususan wadada wengine ambao wapo katika entertainment industry. Tumeona watu wengi sana wametoa maoni yao. Tumemwona Nifa ametoa maoni yake kwamba hajapendezwa na jambo hili. Ametoa mpaka suggestion kwamba inatakiwa huyu binti akae na washauri, apate washauri wazuri wamuelekeze cha kufanya, awe makini kiasi gani, maana ndo anaingia tena kwenye umaarufu. Lakini pia vile vile mwandaaji wa maudhui mitandaoni ambaye anafahamika kwa jina la Miss Mary Kay naye pia alijitokeza akiwa anamsihi binti, lakini pia vile vile amewalaumu watu ambao wamemshawishi binti kuamua kufanya lile tangazo na kuonyesha makalio. Ukachana na Mary Kay, lakini pia vile vile ni kwamba kuna mwanadada mwingine ambaye naye pia ni comedian maarufu kabisa. Huyu pia ni bidada huyu anakwenda kwa jina la Asma. Huyu Asma naye pia ikabidi aje azungumzie the same thing akidai kwamba bwana, hiki alichokifanya binti bwana sio kizuri, ni bora hata angekuwa kwa Dullvani. Na Asma aliamua kudokeza kwamba binti alikuwa tu anataka wapate umaarufu kwa Dullvani ili aje aonyeshe makalio kwa Watanzania. Aliuliza hivyo Asma, mwanadada ambaye yupo katika entertainment industry kwa muda mrefu sasa hivi, takriban miaka 4 sasa amekuwa akitrend au amekuwa akifanya kazi zake za uandaaji wa maudhui mitandaoni. So So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo. Na hapa bwana, nimepita katika page mbalimbali, tumekutana na comment nyingi kama nilivyoeleza huko awali, na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau na wewe bwana, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili sakata ambalo sasa hivi hapa linaendelea kutrend huko katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu bidada baada ya kuamua kushuti tangazo na kuonyesha makalio pamoja na vitu vingine ambavyo vinaendelea kujitokeza kadri ya muda unavyozidi kwenda? Una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.